Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala.
Kwa nini tusali? Kila mmoja wetu lazima tuwe na matumaini, kwa sababu Kasongo ametusonga. Na isitoshe, lazima tuhiji, kwa sababu lazima tuwe na imani na matumaini, kwa sababu kina mama wameumizwa na wazee wao, watu wengi wameumizana. Lazima tuwe na matumaini, kwa sababu tumaini letu li mikononi mwa Bwana. Isitoshe, tutahiji namna gani? Tutahiji kwa njia tofauti tofauti. Tutaingia katika makanisa yetu, katika jumuiya zetu, na kama vile tumeingia katika lile lango kuu, yaonyesha ya kwamba matumaini tunayo. Na kwa sababu matumaini tunayo, lazima tuingie katika sala, sala katika kanisa zetu, sala katika nyumbani mwetu, ili tuweze kumlilia Mwenyezi Mungu aweze kutupa nguvu. Na la mwisho ni kwamba ni yapi ambayo tutakayolenga? Malengo yetu ni yapi? Malengo yetu ni kuingiza kwa undani imani yetu, mienendo yetu na mambo ya sakramenti zetu, haswa sakramenti ya kitubio, sakramenti ya Ekaristi. Na tunapotumia ujumbe ama social media, tusitumie kuweka watu masandukuni ama kwenye jeneza, lakini tuonyeshe Roho Mtakatifu akitushukia na tuweze kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu yu nasi, tuishi pamoja na tuweze kukaa pamoja kama ndugu na dada. Tuhiji tukiwa na matumaini na Mwenyezi Mungu.